Hi guys, karibuni kwenye channel yangu. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami, nawashukuru sana. Karibuni guys kwenye channel yetu pendwa, channel ambayo tunaongelea health tips na vitu mbalimbali, challenges, games na lifestyle. So, leo tutakuwa na topic nyingine kuhusu mama mjamzito ambayo itakuwa inahusu ni lini au ni wakati upi sahihi ambao mama mjamzito anatakiwa aanze kusikia mtoto akicheza tumboni. So, the topic is interesting na napenda sana kushare this topic na nyie ili kila mtu anapokuwa mjamzito ajue inatakiwa umri gani ndo aanze kumsikia mtoto akicheza tumboni, ili wakati mwingine anapoona labda amefika wiki fulani, wiki ya ngapi, hasikii mtoto akicheza tumboni asishtuke. Inapotokea hiyo awe aware na ajue ni kwa nini mtoto anacheza, ajue kwa nini mtoto hachezi wakati mwingine ila umri umeshafika and so on. So, kwa kuanza guys, nitaanza. Kwanza kabisa, kucheza kwa mtoto tumboni kuna tofautiana kwa mama mmoja au mwingine. Yote ni kwa sababu inategemea na activeness ya mtoto. Mtoto yani yupo active kiasi gani mtoto, kwa sababu watoto tu wanatofautiana. Kuna mtoto mwingine akiwa tumboni anakuwa amepumzika pumzika tu, ila mwingine anakuwa na shamla shamla, amsha amsha. So kwanza tutaanza na mama ambaye ni mara ya kwanza kupata ujauzito, yaani wanaitwaga prime gravidas, wale ambao ndo mara ya kwanza kabisa anapata ujauzito. Je, huyu mama wa namna hii anatakiwa aanze kusikia mtoto akicheza tumboni mwake baada ya wiki ngapi? So kwa mama ambaye ndo mimba ya kwanza, hajawahi kushika ujauzito, ndo ujauzito wake wa kwanza, kwanza kabisa anatakiwa aanze kucheza, mtoto anatakiwa aanze kucheza tumboni na mama amsikie kufeel zile kicks baada ya wiki 18 mpaka 20. Kwa kati ya 18 hapo mpaka wiki ya 20 mama anatakiwa aanze kumsikia mtoto akicheza tumboni. Na mara nyingi mtoto anacheza tumboni kutokana na excitement za mama alizonazo, hali ya afya njema, akiwa mama yuko active, pia mtoto anakuwa akimsikia mara kwa mara anacheza. Na ni kwa nini mama mjamzito huyu wa mtoto wa kwanza anasikia katika wiki ya 18 na ya 20? Tutajua hapo mbele, tusichoke kuangalia, tusiache kusikiliza. So tutahamia kwa mama ambaye amewahi kushika mimba, tuseme ni mimba ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hivyo. Kwa huyu mama yeye ataanza kusikia mtoto akicheza tumboni kwa muda wa wiki, tuseme wiki ya 16 mpaka 18. Japokuwa na yeye anaweza akadelay kutokana na activeness ya mtoto tumboni, lakini most of time ni wiki ya 16 mpaka wiki ya 18. Mtu atajiuliza kwa nini yeye hawahi kusikia tofauti na mama ambaye ndo mara ya kwanza ameshika ujauzito. Hii ni kwa sababu mama ambaye amekwisha kushika ujauzito, zile muscles za ukuta wa kubeba mtoto, wanasema uterine muscles, zinakuwa ziko very sensitive tofauti na yule mama ambaye ndo mara yake ya kwanza kushika ujauzito. Kwa hiyo hizi tuseme zinakuwa na experience, zimeshawahi kubeba mtoto. Kwa hiyo zinajua kabisa ziko hivyo. Kwa hiyo na mama pia anakuwa amewahi kushika mimba, kwa hiyo anakuwa na uzoefu tofauti na mama ambaye ni wa mara ya kwanza, inamchukua muda sana kurecognize hizi ni kicks au ni mtoto tu, movement za mtoto tumboni. So mama ambaye amewahi kushika ujauzito itakuwa ni wiki ya 16 mara nyingi na wiki ya 18, japo inaweza ikatokea early after au late ikachelewa, haijalishi. Kama mwanzoni nilivyoambia ni kutokana na activeness ya mtoto, kutokana na nutrition status ya kwako mama mjamzito, unakula vizuri, una afya njema, huna magonjwa nyemelezi mara kwa mara, hiyo pia huwa inachangia kwa mtoto kucheza. So tukimaliza hapo, tutaenda kwenye sababu zipi ambazo zitakufanya wewe kama mama mjamzito ambaye ni mara ya kwanza au sio mara ya kwanza kushika ujauzito kuchelewa kusikia mtoto akicheza tumboni au quickening za mtoto. Point ya kwanza inakuwa ni amount ya amniotic fluids ambayo inakuwepo tumboni, yani yale maji ambayo yako kwenye mfuko wa uzazi. Maji yanavyokuwa machache sana au yanavyokuwa mengi sana, inakuwa ni vigumu kwa mama kudetect zile quickening.
Kusikia yale mapigo ya mtoto au mtoto akicheza. Lakini pia kama mama anakuwa na stresi sana, mama mjamzito akiwa na stresi sana, mara nyingi wanasema saikolojia na mtoto ana sense kule kuona yeye obvious atakuwa cool, atapunguza nani speed ya kucheza na yeye atakuwa tu amekaa ametulia tumboni. Lakini point nyingine ni kama mama ni mlevi, anatumia vilevi au anavuta sigara. Hii nayo itamsababisha mtoto awe na hali ya kuchelewa kupiga, ile mama kumsikia akipiga piga au akicheza tumboni, kwa sababu hivi vitu sio vya afya nzuri kwa mtoto, kwa hivyo vinakuwa vinamdhoofisha mtoto akiwa tumboni. Lakini kitu kingine ni mtoto akiwa na uzito mdogo sana. Kuna watoto wengine wanakuwa na kauzito kadogo kiasi kwamba mama anakuwa hamfeel mtoto akiwa anacheza tumboni. So kuna muda inaweza ikafika wiki ya 20, 21 hujasikia mtoto akicheza. Cha kukushauri sana, inatakiwa ukamuone daktari, ufanye ultrasound kwa ajili ya kujua maendeleo ya mtoto aliyoko tumboni. So guys, I believe video hii imewafungua macho baadhi ya watu ambao walikuwa hawajui, na pia mmepata kupata elimu kwa namna moja au nyingine. Please don't forget to subscribe. Naombeni msubscribe, msambaze video hii, mshare na wenzenu waweze kujifunza kwa namna moja au nyingine. Tell a friend to tell a friend to subscribe please. Asanteni sana, naamini mmejifunza na wapenda mno mno mno. Don't miss the next video ambayo itakuwa ni faida za mama mjamzito kufanya ultrasound. Kwani mama mjamzito afanye ultrasound? Ni faida zipi atazipata? Kuna umuhimu gani wa mama mjamzito kufanya ultrasound? So don't miss the next video, itakuwa hot, nitawaelezea vizuri faida zaidi ya tano sita, kila mtu atajua. Thank you.